Ni wakati mwingine tunapokutana MCL Matukio kukuletea habari hizi. Naitwa Tumaini Msowoya. Tuanzie huko bungeni mjini Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali haitahusika kulipa fidia kwa mtu yeyote atakayejeruhiwa na askari wa polisi au mtumishi yeyote wa chombo cha dola ambaye atakuwa amefanya kitendo hicho binafsi. Akijibu swali la mbunge wa Kilwa Kaskazini Vedasto Ngombale Mwiru, Majaliwa amesema kazi ya watumishi wa vyombo vya dola ni kulinda usalama wa raia na mali zao.
Lakini jukumu la vyombo vya dola, jeshi la polisi likiwemo, ni kulinda usalama wa raia wake na mali zao. Sio jukumu la polisi tena kwenda kumshambulia mtu na hatimaye sasa tuanze kufikiria kulipa fidia kwa sababu ya shambulio lililofanywa na polisi. Na kama tuna askari au yoyote kutoka chombo cha dola ambaye ametenda tendo hilo yeye mwenyewe, ikiwa ni nje ya majukumu yake ya kila siku, hilo atakuwa ametenda kosa binafsi na atachukuliwa hatua za kisheria kama yeye aliyetenda kosa hilo. Kwa serikali haiwajibiki kulipa fidia ikiwa si sehemu ya maagizo na wala si jukumu la majeshi ya vyombo vyetu vya dola, bali ikithibitika kama mmoja kati ya watumishi wetu wa vyombo vya dola ambavyo ametenda kosa hilo na ikathibitika, yeye mwenyewe atawajibika kuchukuliwa hatua kali.
Katika swali lake, mbunge huyo aliwatuhumu polisi kwa kuwapiga na kuwajeruhi mashehe wawili jimboni kwake.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kulinda usalama wa watu na mali zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 7 jeshi la polisi lilifanya shambulio msikitini katika jimbo langu na ikapelekea kifo cha Sheikh Ismail Bweta na kuondolewa jicho kwa Sheikh Abdalla na Kindambwe. Serikali iko kimya. Je, serikali iko tayari kulipa fidia kwa watu wao? Asante.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda amesema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa vijana ambao wamehitimu mafunzo ya awali ya jeshi la akiba ambao watatumia vibaya mafunzo hayo kufanya vitendo vya kihalifu. Taarifa ya mwandishi wetu Mary Sanyiwa wa Mtwara inasomwa studio na Jonathan Musa.
Akizungumza katika sherehe za kufunga mafunzo hayo kwa wilaya ya Mtwara mkoani humo, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda amesema kuwa mafunzo hayo yasiwe kisiwa cha kutekeleza maovu kutokana na kwamba serikali inatambua aina ya mafunzo ambayo imeyatoa, huku akiyataka makampuni na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na shughuli za ulinzi kuwatumia wahitimu hao.
Mafunzo haya yasiwe ndiyo kichochoro cha kwenda kujiunga na makundi ya uovu. Naomba niwaambieni, serikali inatambua kwamba mmepewa mafunzo gani, mmefundishwa mambo gani, mmekula kiapo. Mtakapoingia kwenye makundi ya uovu mtashughulikiwa kwa ukali mkubwa sana, kwa sababu mnajua makosa ya jinai, mnayajua. Kwa hiyo wenye shughuli na biashara mbalimbali, fursa ya kuangalia waajiri katika shughuli zetu, hasa makampuni ya ulinzi, ni muhimu tuangalie watu wanaotoka kwenye ambao wamepitia mafunzo haya. Na serikali tutahakikisha tunafanya ukaguzi kuhakikisha kwamba kampuni za ulinzi si sehemu za kudampu wazee wasio na mafunzo, waliochoka, saa 2 wanasinzia.
Aliyekuwa mhasibu mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Godfrey John Gugai na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Gugai na wenzake hao wanakabiliwa na mashtaka 43 likiwemo la utakatishaji wa fedha, kugushi pamoja na kumiliki mali wasioweza kuielezea. Novemba 15 mwaka huu, Gugai alijisalimisha katika ofisi za TAKUKURU siku moja baada ya kutangazwa dau la shilingi milioni 10 kwa atakayetoa taarifa zitakazowezesha kukamatwa kwake. Na katika habari za michezo, shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza kuwachukulia hatua za kisheria watu waliosambaza ujumbe wa kuwachafua kwenye mitandao ya kijamii. Kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo Wilfred Kidao amesema rais wa TFF Wallace Karia ameshambuliwa katika mitandao ya kijamii kwa ujumbe unaonyesha namna uongozi huo ulivyo na matumizi mabaya ya fedha kwenye mishahara na vikao vyao. Amesema watatumia sheria ya mitandao kuwabaini watu hao na kisha kuwachukulia hatua za kisheria. Kidao amesema kinyume na uzushi huo kuwa wajumbe wa kamati ya Tendaji ya TFF wamejiongezea posho, wao wamekuwa wakifanya kazi zao kwa uwazi. Amebainisha licha ya kufanya kazi katika mazingira magumu, wameweza kuboresha posho za wachezaji wa timu ya taifa na kutumia fedha nyingine kwenye maendeleo ya mpira moja kwa moja.
Mimi sasa kwa nimefuata nyayo za serikali kuu kwa maana ya nchi kwamba watu wanataka kufanya kazi. Kwa na mimi nikiona jambo ambalo naamini unachafua taasisi au una ushahidi, sisi tunaenda kukuripoti huko kwenye masuala ya kimtandao huko wa kushughulikia.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Kwa habari zaidi tafadhali usikose nakala za Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii kupata taarifa zaidi. Usisahau kubonya kitufe cha subscribe chini ya video hii. Asante na kwaheri.